Ni Tulia Trust Uyole Cup 2024. Of course kumefana na kuna activity nyingi ambazo zinaendelea. Nimepata nafasi ya kukutana na General Manager. Of course upande wa soka kila mwaka tumekuwa tukienjoy, lakini ukianza kuangalia Tulia Trust ina matukio mengi sana. Tuzungumzie tu kwa hili shughuli la soka kwa upande wa Uyole na maeneo mengine, unaonaje mafanikio yake?
I say, labda nadhani nikianza na Tulia Trust Uyole Cup, nadhani ukiona wingi wa watu tumepata mwamko mkubwa sana. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba tunachokifanya kinakuwa ukikompea na miaka mingine ya nyuma. Kwa hiyo na sisi our vision na mpango wetu kama taasisi ni ku make sure kwamba sasa tunajitanua kutoka kwenye Tulia Trust Uyole Cup, tuna bodaboda Cup and also tunataka vile vile tujiextend kugusa hata watu wengine. Tutaanzisha ligi ya watu wa bajaji, lakini vile vile tunawagusa na wanawake.
Okay.
Tunataka tuna mpango wa mbeleni tuanzishe na ligi ya mpira wa miguu ya wanawake.
Upande wa wanawake tu sasa hapo.
Ndio.
Na kimekuwa ni moja ya sehemu ya chachu ya mafanikio. Tunaona kwamba kuna wanawake wengi wanapenda soka lakini wamekosa motisha kama hii hapa.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo sisi kama taasisi, considering kwamba mkurugenzi wetu ni mwanamke, kwa amekuwa chachu hata kwa wanawake kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo lazima tuhakikishe sisi kama taasisi tutacheki na wadau wengine kuangalia namna gani tunaweza tukafanya kazi pamoja kwenye kuanzisha ligi za wanawake. Lakini vile vile sio tu kuishia kwenye ligi za wanawake, hata michezo mingine.
Sawa sawa.
Unajua kuna michezo kama kikapu. Kikapu na chenye kimelala sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna mpango vile vile kuangalia tunaweza tukacheki vipi na wadau kwa ajili ya kumake sure kwamba tutakuwa kila mwaka tunaweza tukawa tuna ligi za mpira wa miguu, kikapu, netball na michezo mingine.
Sawa sawa.
Ndio.
Shukrani sana manager.
Asante sana mkuu.
Haina mbaya. Huyo ni General Manager kutokea taasisi ya Tulia Trust ambaye ameweza kuzungumza vingi sana. Tutegemee kuona mashindano ya bajaji. Je, hao ni bajaji. Vipi kuhusiana na ndugu zetu wa daladala, makonda na madereva? Mengi yanakuja. Tulia hapo hapo kuzidi kupasha habari tofauti tofauti ambazo tuko nazo hapa hapa.